Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda, awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwanza kwa kutukutanisha siku ya leo, lakini la pili kwa kupata nafasi ya kuniwezesha mimi kufanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam. Nasema hivi kwa sababu mimi nilipotoka pale makao makuu ya chama, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unafahamu tulikuwa wote kwenye mapambano ya kukijenga chama, na urafiki wetu haukuanza tulipokuwa viongozi, tulitoka mbali kidogo. Lakini nakumbuka wakati mmoja tukiwa Dodoma, baada ya mapambano marefu sana, siku moja ukaniambia, hivi kwa nini wewe uteuliwi kuwa DC? Nikakwambia sijui. Lakini wakati huo unaniambia maneno hayo, wewe mwenyewe ulikuwa hujateuliwa kuwa DC. Lakini tulikuwa tunakaa kila mara tukipambana tunadhani kwamba mbona kama tunatosha hivi kupewa majukumu mengi. Basi tukasema anyway, tuendelee na mapambano tu, inawezekana kuna siku wakubwa hawa wataona juhudi zetu. Basi baadaye tukatawanyika, nikaenda makao makuu pale na wewe ukaenda pale Umoja wa Vijana. Kwa kweli tuliendelea kuwa wavumilivu, na pengine watu wanaotuona sasa wanaweza wasijue huko nyuma tumepitia kwenye changamoto kiasi gani. Lakini nakumbuka hata nilipokuwa pale makao makuu wakati fulani, kabla wewe hujawa msemaji wa Umoja wa Vijana, ulikuja siku moja ofisini ukasema, jamani, hivi hamna hata ka idara idara mnichomeke hapa na mimi niwe napiga mzigo. Maki nipo tu sasa naona na nguvu na chuo kule tumemaliza na nini. Kwa hiyo tumetoka katika mazingira hayo, na siku zote mimi siyasahau mazingira hayo. Lakini napenda sana kumshukuru Mungu kama nilivyosema, baada ya wewe kuteuliwa ukafanya kazi nzuri sana pale Kinondoni ukiwa mkuu wa wilaya, na baadaye nilipoteuliwa mimi nilipata tabu sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanauliza, je, ataweza kuvaa viatu vya Makonda? Ndio swali kubwa lililokuwa linaulizwa. Lakini namshukuru Mungu kwamba nilifanya kazi ile pale ulipoishia, nikaendelea kwa kasi ile ile ambayo ulikuwa umeanza nayo wewe. Lakini nikapata bahati ya pekee kwamba ambaye ananiachia kijiti ndiye akawa mkuu wa mkoa wangu. Kwa hiyo mara zote ambapo napata changamoto, basi tuna share, tunazungumza, hapa nilishia hapa, hapa, huyu mnafiki, huyu mkweli, huyu hafai, mwizi. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo ya na mimi naiona ni bahati kubwa sana ya kufanya kazi wakati wewe uliyenitangulia ukiwa ndiye mkuu wa mkoa wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa imani ambayo amenipa kwa mara nyingine tena.